Ndio ikachukua ubingwa. Ndio timu pekee yake katika ukanda huu wa CECAFA ambayo imewahi kuchukua kikombe nje ya nyumbani kwake, mashindano yakiwa hosted sehemu nyingine. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tuna kikosi bora. Sasa tunataka turudi kule, kwa sababu kumbuka tulipokwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa ya Afrika kulikuwa na sintofahamu. Wachezaji tunacheza mchezo muhimu, wachezaji wanatakiwa national team. Unajua asilimia 75 ya national team za nchi hii zinatokana na national team. Hasa walikuwa wachezaji wanatakiwa under 20 ndio wako kule wanacheza, timu ikaondokewa na wachezaji muhimu saba, wakaja huku, timu kule ikapoteza na huku timu tena pia ikapoteza. For this time tunataka turudi kule tuchukue ubingwa wetu wa CECAFA, tukacheze Champions League, walau tulete kitu tofauti.
Tayari umezungumzia kwamba Simba ndio huwa wanawapa changamoto Yanga kuelekea Young Africans. Kwa maana hiyo Young Africans leo hakuna changamoto yoyote katika football ambayo tukizungumzia kwenye uwanja ambao waliuleta.
No, nimesema leo wana kikosi kizuri this time, lakini sio siri kwamba Yanga unavyoiona hii haijawahi hata kuchukua kikombe tangu imeanzishwa kwenye mashindano. Kwanza ilichelewa kuingia kwenye mashindano, sio timu ya kwanza kuanzishwa katika timu zetu kubwa tunazozipenda ilikuwa ni Simba, sawa. Then Yanga na wenyewe wakaona oh, wakaanzisha timu yao, ikawa inafungwa fungwa tu, ishafungwa saba ngapi na Simba, sio? Lakini kule walikokuwa na mpaka msimu uliopita nimekwambia walicheza Simba na Yanga wafungwa tatu Chamazi pale, kama waonani, sio? Umewaona msimu huu walipocheza ni tofauti na msimu uliopita. Nasema huko nyuma timu iliyokuwa inatupa changamoto ni Simba peke yake, lakini this time kwa namna ambavyo Yanga wamecheza, maana yake tuna hakika kwamba kuna timu walau timu tatu zinaweza zikakupa changamoto.
Kwa namna sasa ulivyotazama mchezo huu na uwanja mkubwa na uwanja wa JKT kule Tanzania, nadhani ni nani pengine katika uwanja ya michuano hii anaweza akaleta matatizo kwa timu ya
Sisi bora ni sisi na wachezaji, tumekwambia mpira wanawake nchi hii tumepiga hatua kubwa, wameshacheza mashindano mpaka ya World Cup, sio wamefika robo finali, wameshachukua COSAFA mbili, lakini asilimia 75 ya hao wachezaji tunao sisi. Maana yake nini? Maana yake sisi tuna kikosi bora. Kwa hiyo hata hao wachezaji tulikuwa tunaambiwa wachezaji wao wakiwepo, lakini wachezaji wetu tulipowaambia wamesema tushacheza nao mechi kibao, wala hawana tabu. Kiongozi wewe, acha sisi tukakufanyia kazi yako, wamefanya.